Rubber stamp, wanaipiga muhuri. NATO inaweza kaja kwa mlango wa nyuma kwa kupitia kujifanya Umoja wa Mataifa.
Exactly. Na yeah, au hata coalition of the nchi ambazo hata sio za NATO, labda nchi za Uarabuni, nchi kadhaa Ulaya, nchi kadhaa, kwa sababu unakuta hizo nchi zinaambia Marekani hili jambo halijafika katika ngazi ya Umoja wa Mataifa, hili jambo ni kati ya wewe na Israel, hili jambo mmeanzisha wenyewe. The only way you can distribute majukumu ni kwa kuhakikisha Umoja wa Mataifa unahusika. Sasa changamoto ni kwamba Umoja wa Mataifa huko kipindi ambacho kwanza wenyewe kama wenyewe hawajaungana, hawana ile resolve ya pamoja kudeal na kila mtu anajaribu sasa hivi kuscramble kusolve domestic issues ambazo zimetokana na changamoto za kule. Inaweza ikawapa ndio pressure kuhakikisha wana solve kule, lakini you will be surprised ambapo kila nchi itakuwa mguu wa mbele kusolve matatizo yake kwanza ya kiuchumi au kuweka arrangement mpya za wataagizaji mafuta au nini, lakini swala la kura linaweza likawepo, lakini issue itakuwa ni how do they do it kama pamoja. Lakini let's keep watching kwa sababu kuna nchi hapa katikati zinaweza zikajaribu labda kushirikiana na Trump katika kuavoid hiyo.
Hii inawezekana kabisa hii kura ni kama kura ya maoni sasa ya kutizama dunia inaitazamaje hii vita na kama Marekani na Israel zinaungwa mkono kwa kiasi gani. Kwa sababu kama kura itapigwa na watu wengi watasema bana, tunaumia ndio, lakini hatutaki kuingia kwenye huu mzozo.
I think ni kura pia kama ya maoni kwa assessment yangu, kwa sababu sio lazima kwanza iwe maoni, kwa sababu maoni wanayajua. Maoni tayari wanajua. Mimi I'll stick to kitu ambacho mara kwanza Caesar amekiintroduce. Mimi namsikiliza zaidi rais wa Marekani. Watu wengine wote sawa, wanaweza wakawa na mawazo hayo au nini, lakini position ya hii vita inaendana sana na hulka ya rais na willingness yake sasa ya kuwalk away au kuamua sasa kuendelea, kwa sababu kila kitu pressure ipo kwake. Sasa mimi ninavyodhani wanaandaa justification for something bigger. Walikuwa wanasema watairudisha Iran kwenye Stone Age jana tu, watairudisha nyuma
Miaka mingi sana.
watairudisha nyuma sana, kwamba wanajaribu kuiharibu ile nchi, wanajaribu kuibomoa. Hata kwenye vita nyingi sana za zamani ukiona kuna kitu inaitwa Scorched Earth policy. Mara nyingi mataifa yanayoshindwa akiwa na retreat yanaharibu. Saddam Hussein alichoma mafuta ya yale reserve za mafuta za Kuwait wakati ana withdraw back to Iraq.
Yanaharibu miundombinu.
Watu waliokuwa wanavamia Russia, Napoleon au hata hapa katikati walikuwa wanajaribu kuharibu vyakula. Kwenye vita ya Uganda watu wakati wana retreat walikuwa wanachoma Uganda wakati wanazidi kuwa defeated na forces za Tanzania, wakati wana retreat wanaharibu pia madaraja, wakati wanarudi nyuma wanaharibu
Hata Ufaransa wakati anaziachia nchi za Afrika Magharibi, Mali, Burkina Faso, Cameroon, aliacha hivyo hivyo miundombinu ya maji, anaweka simenti, anachoma. Kwa hiyo yeah.
Maji. Kwa hiyo it's a desperate move na it signals one thing kwamba Marekani anatafuta exit kwa nguvu mno, anaita off ramp. Anataka kwanza atoke, lakini pia atataka atoke in a way ambavyo ambebeshe mtu, lakini pia asiondoke kama na mkia miguuni.
Ambebeshe mtu pia ameshindwa.
Kwa hiyo ile kuharibu kila kitu pu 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 ni kama uko kwenye ugomvi wa domestic, mtu akaanza kupasua vioo, pasua simu, pasua nini.
Kuvunja vikombe nini.
It doesn't mean huyo mtu ameshinda, it means yuko frustrated kwamba mambo hayaendi anavyotaka.
Rama, tutakuja kwako, lakini kama anavyozungumza mchambuzi wetu hapa ni kwamba Marekani jana, Donald Trump kwenye mtandao wake ule wa
That's how I say.
Truth Social.
Truth amepost video ikionyesha majeshi ya Marekani yakivunja daraja la Karaj ambalo maafisa wanasema watu 8 wameuawa. Vile vile hapo sasa Trump akasema kwamba vita hata haijaanza na hawajaanza kuteketeza vile vitu ambavyo viko Iran. Akasema sasa wameanza na madaraja, watafata mtandao wa umeme, watavunja vunja waya zote zile. Kwa hiyo na Waziri Abbas Araghchi, yule waziri wa mambo ya nje wa Iran, yeye anasema kwamba taswira ya Marekani haitakaa ije ikae sawa baada ya hilo daraja kuvunjwa. Kwa hiyo ndio majibizano haya yanaendelea, lakini kama anavyosema Francis kwamba madaraja yameanza Kushambuliwa, alafu wataenda kushambulia ule mfumo mzima wa umeme.
Kushambulia. Yeah.
Lakini kwa kufanya hivyo wanasema ni exit, wanatoka. Hawawezi kuichukua Iran bila kupeleka wanajeshi wa ardhini,
Yeah. Hawawezi
kwa sababu watarusha, watavunja kila kitu, lakini hawatakuwa wamedhibiti nchi.
yeah, hawataweza kuwa wamedhibiti nchi kwa sababu lengo ilikuwa ni kuondoa uongozi wa Iran kupitia aidha maandamano, kupitia labda kuharibu nuclear site, kujaribu kudecapitate uongozi, kujaribu kushambulia, kuwapa pressure labda na majirani zao, lakini haitakuwa rahisi kwa sababu hili ni taifa la miaka 6,000. Ni civilization kubwa ya Waajemi, ya Persians wamekuwepo kwa muda mrefu. Na ni watu ambao wako so proud. Ni watu ambao wako so proud na wana bahati wapo kwenye nchi ambayo geographically inamfavor mtu ambaye anailinda. Ukiingia tu kwenye ile beach tu kwanza, bora hata zile za Normandy landing zile, unaingia una beach, unatembea beach kwa ile, ukifika tu kwenye beach kuna bonge la cliff, limlima likubwa.
Ukuta,
Alafu hata ukisema uvuke uingie labda pale, kila kona ni milima, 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 makona, maandaki, manini, na kuna watu milioni 100 wanakusubiri ambao wako frustrated, kwa sababu katika kitu ambacho tunatakiwa tufahamu kwamba vita haishindwi kwa sababu mtu ana silaha nyingi au unahitaji resolve.
milima, kuna mashimo sijui
Resolve unahitaji wewe moyoni. Unaweza ukampa mtu watoto spoiled kama wanajeshi wa Israel au wa Marekani vifaa vyote vile, lakini wanaweza wakachoka ndani ya mwaka mmoja tu wa kupigana, wakawa exhausted. Wale jamaa wako nyumbani kwanza, hawatakuwa deployed kama wanajeshi wa Marekani, wanawaza familia zao Dallas huko au wapi, wakimaliza warudi kwenye makambi, au watakuwa na defend nyumba zao, watakuwa wanarudi kwenye familia zao kila siku, au wanarudi kwenye makambi, wako nyumbani.
Kiakili.
Geographical terrain ya Iran inawasaidia, wana umoja like no other before, na wana support ya dunia kiukweli. Iran ukiangalia maeneo mengi sana ya duniani yamekuwa yako upande wa Iran. Kwa hiyo kutakuwa na support kubwa, na wakisema waanzishe ground forces, wale jamaa wa Chechen wameomba, yani wameomba serikali ya Iran kwamba tunaomba na sisi hapa tu participate, hawa jamaa wakiingia tunaomba. Yani wale wa Chechen, wale wa Chechen fighters, wale ambao wamemsumbua mno Putin huko chini ya Kadyrov, wamepigana hadi Ukraine, wameomba serikali ya Iran kwamba hawa jamaa wanavyoingia sisi tumewakosa Ukraine huku kwenye ile vita, kwa sababu walikuwa wanatuma tu silaha na nani, lakini wakija anywhere tunaomba na sisi tushiriki katika hili.
Wachechnia. Sana sana. Tuseme.
Na itakuwa kama Afghanistan, USSR walivyoivamia Afghanistan, kulikuwa na a collection ya mujahideen, watu walikuwa wanaita vita holy war, na ndio ambapo tayari dunia ya Kiislamu na militias walioko Iraq wanaiangalia kama hii ni vita ya kidini.
Inaona.
Kwa hiyo wataanza wa jihad, watatokea maosama wadogo hapa ambao wataweza kuassemble watu watoke Pakistan, watoke Chechen, watoke Iraq, watoke Syria, watoke kote.
Jihadi.
They will come there kwa sababu kiukweli na wenyewe wanawatamani Marekani. It's not kwamba they've been preparing for this. Wamekuwa wakijiandaa kwa muda mrefu, hawajawapata siku nyingi, kila siku wanakutana air strikes.
Hawajawapata siku nyingi.
Kumbuka hata kama uko jeshini, watu wa ground forces ndio wako wengi, 90%. Hawaja involve hadi sasa hivi kwenye vita. Wako tu kambini. Wanaofanya kazi labda ni watu wa kurusha zile artilleries, watu wa kurusha ndege, drones nini. Kwa hiyo they also want kuingia kwenye party hii. Kwa hiyo it's not looking good kabisa. Na morale ya Wamarekani haipo vizuri kwa sababu unahitaji kujustify from nyumbani kwa nini unaenda kwenye vita. Kwa mfano, resolve ya Wamarekani baada ya 9/11 ilikuwa ni kubwa kwa sababu watu 3,000 walikufa New York, katikati ya mji. Rais yote akisema tunaenda kushambulia, tunaenda kupiga, ule moto ule it can be sustained, ile resolve inaweza kuwa sustained hata miaka mitatu, minne, mitano.
Watu wanaunga mkono.
Lakini sasa hivi ni out of nowhere tu. Kwa bado watu hawana ile muungano wa ndani, hamna resolve yenyewe, na wanaenda kukutana na adversary ambaye mara mwisho tulisema ni hatari kuliko Afghanistan na Vietnam hata wakiwa combined pamoja. Kwa hiyo itakuwa ni
Labda France,
Okay.
Rama alikuwa anauliza kitu. Rama.
Mimi nilikuwa nataka nimrejeshe kidogo kwenye swala la Umoja wa Mataifa na diplomasia, swala la mazungumzo, kitu gani ambacho kinakwaza hapa? Lakini sehemu ya pili, wakati wenzangu nataka kuuliza ama swali hili na kipengele kingine, swala la huyo anasema suluhu inatokana na hawa hawa ambao nao wanapiga kura leo, lakini katika hali ya kawaida propaganda zimeonekana kuwa nyingi zaidi kuliko uhalisia. Ili linasaidia hili?
Kuhusu
Propaganda.
Propaganda kuwa nyingi kuliko kinachoendelea zaidi Iran.
Amna kwenye issue specifically ya Umoja wa Mataifa, hii ni fact kabisa, kwa sababu ile resolution ilikuwa tabled na Bahrain. Bahrain wako under pressure mno ya kuhakikisha kwamba mlango wa Hormuz unafunguliwa na hii vita inaisha, kwa sababu ndio inaweza ikawa serikali ya kwanza labda kupinduliwa kwa sababu ya changamoto za hii vita. Bahrain ni nchi ambayo ina Washia wengi zaidi na inaongozwa na Wasuni wachache, na hiyo pressure imekuwa kubwa. Wamejaribu kuitable umoja, yeah, ndio makao makuu ya Washia actually.
Na Irani na Washia wengi. Ndio nataka tuweke kwenye muktadha huo.
Yeah, kwa hiyo sasa sio propaganda kwa sababu tayari hiyo resolution imeshaipitiwa. Russia na China wameiwater down mno, kujaribu wameipunguza mno nguvu kuanzia kutoka kwenye Baraza la Usalama wa Taifa, Baraza la Ulinzi na Usalama, sorry, kwamba waweze kuhakikisha kwamba hawatumii nguvu kusolve issue, wanataka waimarike kidiplomasia. Wamejaribu kupunguza zile key points ambazo zitaenda sasa kwenye hii General Assembly, kwa kutoka kwenye ile UNSC Security Council yenyewe.
Baraza la Usalama la Umoja wa Taifa.
Baraza la Usalama. Kwa hiyo ni kinachotokea ni kweli, Umoja wa Mataifa amekuwa involved, lakini nadhani kama tunavyosema ni rubber stamp, na kaka hayuko mbali sana akisema ni propaganda. Ni vitu, ni viini macho vingi vingi kuhakikisha kwamba kuonekana kwamba kuna nia ya dhati ya kumaliza mgogoro kwa kutumia mazungumzo au kutumia jamii ya kimataifa, lakini wote tunaweza tukaamini kwamba au tunaweza tukajua kwamba ni force ndio ambayo imekuwa ikianza, imekuwa ikitumika before na ambayo ndio itawamaliza huu ugomvi, sio mazungumzo.
Labda
Swali la Rama, nitakuja kwa Makrina, ni kwamba tunamsikia huyu waziri wa mambo ya nje wa Iran akizungumza sana, tunamsikia Trump naye akionyesha mapicha na naye akisema kwamba anashinda. Hizi propaganda kila mmoja anavyosema anashinda zinasaidia au ndo zinazidi kuharibu huu mzozo?
Hamna kiongozi ambaye atasema kwamba yeye ndo anashindwa. Inabidi mtu ashindwe kweli ndo atasema hivyo. Na inasaidia kwa sababu kumbuka, kipindi cha vita hivi watu wanakuwa wanaangalia kauli pia za viongozi kumeasure kwamba tupo pazuri au tuko pabaya. Kuna kitu kinaitwa morale. Morale ni kitu ambacho inabidi ukijaza kama vile unabidi ujaze silaha au ujaze chakula au maji kwa wanajeshi. Ni vitu ambavyo ni part ya package ya kuwa nayo kwenye kuweza kusustain ugomvi wa muda mrefu. Sasa hawa watu wanapokuwa hata wakidanganya, lengo lao ni kuaddress watu wao kwamba we can still do it, we can still do it. Mara nyingi kila mtu anadhani atashinda mpaka pale ataposhindwa. Na hii sio kwamba ni kuna combination, kwa sababu lazima propaganda itatumika tu. Lazima watu watakuza walichofanya na watadogosha walichofanyiwa popote pale. Ukienda Marekani watasema hivyo, na ukienda Iran watasema hivyo. Ingawa Iran kidogo wako honest, wanapopoteza wanasema, wakifiwa wanasema, idadi ya watu wanaokufa wana report, unaelewa. Lakini inasaidia. Ukisema haisaidii, hapana, inasaidia kwa sababu kwenye uhalisia wa mambo unahitaji ku keep the troops ziwe na morale.
Vita hii ambayo inaendelea ina wewe pia najua utakuwa mtaalamu wa diplomasia ya uchumi pia.
Yeah.
Inatajwa kuathiri usalama wa mataifa mbalimbali. Na nadhani sasa sisi kama Tanzania tayari hii vita inaweza isituathiri moja kwa moja, lakini kuna namna inatuathiri. Vitu gani muhimu ambavyo Tanzania inaweza ikafanya ili kufanya vita hii sasa sisi isitutie kwenye tatizo kubwa zaidi?
Sawa. Kwa sababu kwenye uchumi watu wengi wanaangalia mafuta, lakini mimi kuna vitu vitatu ambavyo naviogopa zaidi kutokana na huu ugomvi. Cha kwanza ni swala la mbolea pia, kwa sababu natural gas ambayo inatokea maeneo yale mengi ndio ambayo inatumika kwenye kutengeneza mbolea na vitu vyote hivyo, phosphorus na ambavyo vinatumika sana hasa kwenye kilimo, na sasa hichi kipindi ambacho watu watakuwa wanajaribu kupanda na kuweka vitu na kama hivyo.
Kwenye kilimo.
Kwa hiyo bei ya mbolea pia inaweza ikawa ina shida ambayo itaenda moja kwa moja kwenye usalama wa chakula, food security. Na bado kuna gharama za usafirishaji zinakuwa kubwa kwa sababu ya bei ya mafuta na vitu kama hivyo. Na kitu cha tatu kingine ambacho kina wasiwasi tu mkubwa ni gharama nyingi tu za uncertainty tu, yani kwamba kila mtu anajaribu kushikilia alichonacho kwa muda huo.
Kila mtu anakuwa anashikilia reserves alizonazo na nchi zinaingia katika makubaliano mapya. Kumekuwa na tetesi kwamba Tanzania labda itachukua hadi mafuta ya Dangote sijui ya Nigeria na vitu kama hivyo.
Ya Nigeria.
Kwa sasa kwenye tukiangalia viongozi wetu kuanzia upande wa nishati, kuangalia pia upande wa taasisi zinazosimamia hizi vitu kama hivyo, na overall tu kuangalia tu kwa ujumla wake, nadhani ni kipindi ambacho itakuwa ni reflection pia hata kwa taifa, jinsi gani ambavyo wanaweza wakaboresha zaidi hali yao, kwa sababu haya mambo ndio kwanza yameanza. Yani itapola Iran, itakuja jingine. Tupo katika stage ya dunia ambayo kutakuwa na vitu uncertain. Katika kipindi ambacho kunakuwa na multipolar world, sio unipolar, you can expect changamoto nyingi sana na disruptions kuwepo kwenye uchumi wa dunia. Kwa hiyo moja ni kuwa na resilience, kwa sababu kuna swala la akiba, na juzi tumeona wana Kigamboni walizindua matenki mapya ya mwanzo wa ujenzi ya matenki mapya.
Matenki, mwanzo wa ujenzi wa matenki.
Pia tuna nchi kadhaa 8 ambazo zinategemea hapa Dar es Salaam zije zichukue vitu kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo tunatakiwa tu sio kujiangalia sisi kama sisi Tanzania ambavyo tutaweza kusustain hichi kipindi. Tuna wajibu kama mlango hapa Afrika Mashariki na nchi kadhaa SADC kuhakikisha tunaweka reserve na mipangilio ya arrangements nyingi nyingi tofauti maeneo mbalimbali, kwa sababu yani the conflict inaweza ikakuza vitu vingi sana. Kwa hiyo tunahitaji tunadhani kuwa na base.
Kwa sababu hata vita ikiisha leo, sio kwamba mafuta yatakuja kesho.
Yeah, itapungua tu kidogo, na hata akipungua watu wengine wa nauli wataacha hivyo hivyo vyakula.
Hii kitu haitaisha kama unavyozima taa.
Nitamani kuulize kwa namna ambavyo hii kura inapangwa kupigwa na pengine malengo ambayo yanaweza akawa yamejificha nyuma ya hii kura, unafikiri msimamo, most likely msimamo wa mataifa ya kama ya Afrika utakuwa ni nini, ama ungetamani uwe ni upi, na tafsiri yake itakuwa ni nini?
Yeah. Yeah, asante. Kwanza mataifa mengi ya huku Afrika, nitajibu kuangalia ile vita ya Ukraine, jinsi ambavyo walitable ile resolution baada ya muda hivi hivi kama ugomvi ulianza, baadaye wakaitable resolution. Kuna nchi nyingi zili abstain na zikataa kupiga kura, including sisi wenyewe.
Tanzania.
Yeah.
Kwa sababu sisi tunasema ni non-aligned, hatutaki kuchukua sides.
Yeah.
Ni non-aligned. Alafu nchi kadhaa kadhaa zikasupport the invasion ya Ukraine, na nyingine zikapinga kabisa, ambazo ni washirika wa Marekani wa karibu zaidi.
Pinga.
Huko Afrika tumejigawa kidogo, hatuna one position kama block. Kwa hiyo you could expect hata kwa Iran, hata yeah, ukiangalia nchi kama South Africa, of course watakuwa in favor of Iran peupe bila hata
Kila mtu anaangalia maslahi yake kwanza.
Yeah.
kujificha. Tayari wana ugomvi na Trump. Trump jana amewaonya pia South Africa kwamba sasa hivi kwa sababu vitu havipiti huko Hormuz, vingine vinaogopa kupita Red Sea, wanazunguka Cape of Good Hope huko, na nyie mmeshaanza kubenefit, tutaangalia na nyie tutaaminya vipi. Nchi kama South Africa itakuwa moja na South Africa meli zao zinaruhusiwa kupita na Iran. Yaani kama jana zimepita nyingine, unaelewa.
Hapo hapo
Kwa hiyo kwenye kura huku kuna nchi ambazo zitakuwa zina uoga au nchi ambazo hazitaki kuweka wanaita strategic ambiguity, unakuwa huna position kwa makusudi kabisa.
Usimuudhi Marekani, usimuudhi Muirani.
Usimuudhi huku, usiudhi kambi ya Iran na China na Russia. Labda sijui kama nasikia swali.
Mimi nilikuwa nataka nisi hapo hapo katika msisitizo, kama naona kama BRICS unachomoza kiasi.
Rama unasema?
BRICS imesaidiaje? Kwa sababu Iran ni sehemu na hizi nchi ambazo zinatajwa ni sehemu ya BRICS. Katika hivi vita umoja huu, yani tunapozungumzia BRICS, kuna msaada wote ambao umeuona au kuna namna ambayo itakuja kujitokeza huko mbele?
BRICS kwanza ni taasisi ambayo bado haijawa coordinated vizuri, bado iko at an ideological level, yani bado inafikiriwa kama a work in progress, bado hawana miundo ya kitaasisi ya kujua, yeah, hawajajipata bado vizuri.
Hawajajipata vizuri yani.
Kwa hiyo watakuwa na a very limited response. Unaweza ukaangalia BRICS wamefanya nini kwenye mambo mengi. They almost always like not that coordinated. Ungewaona kwenye conflict ya Russia before. I think wangeweza kuonekana hata kwenye kadhaa bado, kwa sababu kule kule BRICS kuna nchi ambazo haziangaliani vizuri. Ukiangalia India na China kwa mfano. India na China wana India ni kama ka Trojan horse fulani ndani ya BRICS kwa sababu wako pia Quad, ile association ya Korea, Japan, India na Marekani, ile ni Quad, lakini pia huko na huko BRICS resolve yao haiwezi ikawa ya pamoja. Ukiangalia India mwenyewe akitaka hata agize hayo mafuta ya Iran au Russia, anaomba ruhusa wapi? Marekani.
Kwa hiyo India inawezekana ikawa ni kama kasnichi fulani ndani ya BRICS.
Nje. India ni kanchi fulani kakijanja mno, yani ni wajanja wale Wahindi. Hata hizi meli hizi ambazo zinakuaga hazina majina, meli za mafuta za Russia, sijui Iran, hizi ambazo ziko sanctions zinazoelea baharini, utaangalia hata wanaokuja kuleta hapa Tanzania wengi ni Wahindi. Wahindi. Yani Wahindi ni watu fulani ambao kwenye biashara kiukweli ni wajanja na hawana upande wala nini. Kwa hiyo sasa kwenye upande wa BRICS wanaangalia pesa na wana ugomvi ndani kwa ndani, wana ugomvi wa kiboda na China.
Wao wanatizama pesa zaidi.
Na Pakistan pia.
Kwa hiyo na Pakistan pia na Pakistan naye naye Pakistan naye mjanja, naye ni mtu wa Marekani ndani nje, anakuaga na play Marekani kila siku.
Na Pakistan wa muda mrefu sana. Kashmir.
Kwa sasa mimi BRICS sina imani nayo sana kwa sababu kwanza haiko interoperable vizuri kama taasisi nyingine kama NATO au mashirika mengine, hawako that interoperable, yani hawafanyi kazi kimuundo zaidi, na pia wako at an ideological level na wenyewe bado, kwa sababu ukiangalia nchi kama Brazil itafanya nini hapa katikati?
Lakini pia Umoja wa Mataifa kwa ulimwengu wa sasa, unafikiri tafsiri ya Umoja wa Mataifa ni nini kwa sasa? Yaani heshima ya ile taasisi kwa mambo yanayoendelea, wewe unaitafsirije Umoja wa Mataifa sasa, na pengine unafikiri inatazamwa vipi na mataifa mengi ikiwemo hata sisi mataifa yanayoendelea?
Umoja wa Mataifa kwanza umekuwa ni taasisi ambayo imekuwa ikidorora mno kwa muda mrefu. Na imesemwa kwa muda mrefu haijamaliza changamoto kubwa nyingi sana ambazo ilianzishwa nazo. Kuondoa ugomvi duniani, vita zinaendelea kila siku, kuondoa bara la njaa. Umoja wa Mataifa imeshindwa kuondoa njaa. Umoja wa Mataifa ulishindwa kucontain kitu kama corona. Ilibidi jitihada za nchi binafsi na mashirika mbalimbali yajaribu. Hii Umoja wa Mataifa ambayo imeshindwa kusolve insecurity duniani, njaa, injustice na vitu kadhaa, haiwezi leo hii ikaamka ikawa relevant kwa sababu imekuwa iki decay taratibu, ikioza taratibu. Na funding yao sasa hivi imepunguzwa asilimia kubwa kwa sababu kuna rais Marekani ambaye haamini katika mambo ya Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa pia una changamoto kubwa mbeleni, ukiachana na vita, mabadiliko ya tabia nchi. Kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hivi hata ukiangalia hizi nchi ndio kwanza tuko katika kuhangaika tutapataje mafuta. Hichi ingekuwa kipindi cha ku push more labda for mambo ya nishati safi, kwa sababu tusitegemee reliance huko, ingekuwa ina take the lead kuhakikisha inahakikisha mambo mengi sana. Kwa hiyo imekuwa ni taasisi au ambayo imekuwa ikifeli na mtazamo wake kiukweli sio mzuri, sio mzuri kabisa, kwa sababu hata Iran amewekwa pembeni, yani Iran ametengwa hata kwenye hii kura yenyewe.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.